Niachie hapo. Tamani sana tu uwe shujaa. Nawe upigane viha nawe vya wokovu nawe. Tawambwe, unamwona huyo mama? Unamwona huyo mama? Wale mkongo tawari na bandafa. Lakini amesimama. Amesimama. Na mpaka wa leo ana ushuhuda. Maana wale mashujaa walioshinda vita ndio watabaki na neno la ushuhuda. Lakini chikala vya kushinda, vyanishinda. Na neno hilo la kugomba sina. Ela tami nami unaima mbele zangu. Msena tami nami natupira hali zai. Lakini niangalie siku ya leo nashuhudia wokovu wa Bwana. Katika umri huu mzee nilionao, nimemtumikia Mungu kwa miaka 50. Haleluya. Yaani nasikira ujasiri. He, miaka 50 mizima zikala kanisani ta siku ya leo. Yeye ambaye unaanza kukwaza zana na lola namba ta mimi na mimi natamani. Lakini neoko bwana alipe neoko kamimi roka la mko chamba hata banka vilole chenda kwa mganga. Haya, ushuhuda umeishia na hapo. Na kwenda kwa mganga chenda pona sihorere. Ni bana na gari chini hao kwa manjebe ga Bwana gago. Hana ushuhuda wa kuendelea. Lakini angalia, alikutana na mtu ambaye ameishi. Yaani amekomaa. Henamba yani mimi yani ni Mungu tu, jinsi unavyoniona ni Mungu tu. Utaona wanasikira. Hey, ni Mulungu jeri, ni Mungu kweli, ni Mungu kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wale mashujaa, fanyia hivi, nifanyie hivi nikuone. Ule shujaa. Amen, amen. Amen, amen. Kwa hayo mengi nataka tuniachie hapo, nimpishe mama aendelee kufikia hapo. Mungu abariki sana. Niliposema nimerudi Kilifi sikusema naenda kanisa gani. Niko pale El Shaddai. Niko na Apostle Abraham pale na tunashukuru Mungu kwa hayo yote. Nilikuwa hapo kabla niende kule. Kwa hivyo nilirudi kwa ile ile kanisa niliyokuwa. Kwa hayo Mungu wa amani awabariki.